Siri iliyojificha katika miaka 30 mpaka 100. Miaka 30 mpaka 100 na kuendelea, hii ni miaka very sensitive sana kiroho. Narudia, kuanzia mwaka wa 30 mpaka 100 na kuendelea ni miaka ambayo ni it is very very sensitive spiritual. Sasa kuna vitu kama 8 nataka uvione. Namba 1, kiroho, mwaka wa 30 mpaka wa 100 ni mwaka wa kiutumishi kwa Mungu. Kiroho, mwaka wa 30 na kuendelea, kuanzia 30 na kuendelea, kiroho ni miaka ya kiutumishi. Utaniambia imeandikwa wapi? Kwa taratibu za Kiebrania au Kiyahudi, hakuruhusiwa mtu kusema mbele za watu mpaka amefikisha miaka 30, kwa sheria ambayo Mungu alimpa Musa mwenyewe. Hebu nitazame usoni. Kwa sheria ambayo Mungu alimpa Musa mwenyewe. Naomba unisikilize, itakusaidia. Kuna mambo 8 ambayo yamejificha kiroho katika umri wa miaka 30 na kuendelea. Hata mimi unayenitazama hapa, usije ukafikiri nitaoperate katika utumishi huu ninapofikisha miaka 30 na kuendelea. Don't expect that. Kiroho, mwaka wa 30 na kuendelea, it is just the beginning of things. Ni mwanzo wa vitu vikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na nataka nikuonyeshe jambo la kwanza kiroho, kuanzia mwaka wa 30 mpaka wa 100 kiroho ni mwaka wa kiutumishi. Mungu alimwambia Musa katika maandiko, hebu nisomee kitabu cha Hesabu sura ya 4 mstari wa 3. Nataka nikuonyeshe kwenye interval uliopo how sensitive it is. Mungu anampa Musa maelekezo waziwazi.
Anasema tangu waliopata umri wa miaka 30 na zaidi hata umri wa miaka 50, wote waingiao katika utumishi huu ili kufanya kazi ya hema ya kukutania.
Wote walioanza miaka 30 na kuendelea. Okay, ruka twende kwenye mstari wa 23. Hiyo hiyo Hesabu 4:23, angalia.
Anasema tangu waliopata umri wa miaka 30 na zaidi
Miaka 30 na zaidi.
hata umri wa miaka 50 utawahesabu wote watakaoingia kutumika.
Spiritual, kiroho, mwaka wa 30 na kuendelea, it is just the beginning of serving. Unisikilize kwa makini, itakusaidia. Mungu anamwambia Musa kwa maelekezo sahihi. Inapofikia watu wanaanza kuwa na umri wa miaka 30 na kuendelea, you just now start to count. Anza kuwahesabu, maana hao ndio watakaosimama kutumika katika hema yangu. Kwa hiyo kiroho, kuanzia mwaka wa 30 kiroho ni miaka ya kiutumishi kiroho. Okay, ruka twende tena mstari wa 30, hiyo hiyo Hesabu sura ya 4 mstari wa 30, soma hapo.
Anasema tangu aliyepata umri wa miaka 30 na zaidi hata umri wa miaka 50 utawahesabu kila atakayeingia katika huo utumishi ili kufanya kazi ya hema ya kukutania.
Twende 35, mstari wa 35 anasema nini?
Anasema tangu aliyopata umri wa miaka 30 na zaidi,
Twende mstari wa 39 anasema nini?
anasema tangu aliyopata umri wa miaka 30 na zaidi hata umri wa miaka 50, kila mtu aliyeingia katika utumishi kwa kazi katika hema ya kukutania.
Sasa angalia kiroho, naomba unisikilize. Kiroho, unapofikisha miaka 30 kiroho, siongelei kimwili, naongelea kiroho. Unapofikisha miaka 30 kiroho, it marks the beginning of yourself before God spiritually. Hiki ni kitu cha kwanza nataka ukione.
Mungu anamwambia Musa, utachagua katikati ya watu, na hao watu wanaotakiwa kusimama na kutumika, anasema wataanzia miaka 30 na zaidi. Kwa hiyo interval ya miaka 30 na kuendelea kiroho, kwa sheria ambayo Mungu alimpa Musa, ni watu ambao wamepata neema ya kusimama na kutumika. Na hii sheria haijafa hadi ninavyozungumza sasa hivi kwa Wayahudi. Kwa sababu kumbuka, Wayahudi wanatembea na sheria ambayo na Torati ambayo Musa alipewa na Mungu. Na ndio maana haikuwa rahisi Yohana kujitokeza mpaka alipofikisha miaka 30. Na ndio maana haikuwa rahisi Yesu kujitokeza mpaka alipofikisha miaka 30. Yesu hasemekani aliishi, hasemekani alitumika zaidi ya miaka 30. Biblia inasema miaka ya utumishi wa Yesu ni miaka 3.5. Wana kaunti kuanzia wapi? Kuanzia alipofikisha miaka 30. Kwa sababu kwa sheria zao huwezi kusimama ukasema wakakuelewa mpaka umefikia miaka 30.